Geita.
Kaya zaidi ya 2800 zimekosa makazi kutokana na nyumba zao 379 kubomolewa na nyingine 997 kuzingirwa na maji ya mafuriko yaliyokumba wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro baada ya mvua kubwa kunyesha katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya wilaya hiyo. Mkuu wa wilaya ya Kilosa John Henjewele ametoa taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama aliyeambatana na wajumbe wa kamati hiyo kukagua maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko hayo yaliyotokea usiku wa kuamkia Januari 5 mwaka huu, ambapo amesema mafuriko hayo licha ya kufanya uharibifu huo pia yameharibu miundombinu ya barabara, masoko na mashamba ya mazao. Taarifa zaidi na Monica Liampawe.
Haya ni mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya wilaya ya Kilosa na kusababisha nyumba 379 kubomoka na nyingine 997 kuzingirwa na maji na hivyo kuleta adha kubwa kwa wananchi hususan wanaoishi katika kata ya Magomeni wilayani Kilosa. Mkuu wa wilaya ya Kilosa John Henjewele hapa anatoa taarifa kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Rajab Rutengwe kuhusu mafuriko haya na hatua za awali ambazo tayari zimechukuliwa hadi sasa, ikiwemo ya kuwahifadhi kwa muda waathirika hao katika shule, mahakama na ofisi ya mtendaji.
Tukishapata data kamili kwa kuona wenzetu tunapeleka umbali gani, tunataka tufanye pia mchanganuo wa mahitaji haya ya muda mrefu, kwa sababu mvua zinaendelea. Wakati zinaendelea, kwa vyote vile wengine watabaki pale, kwa maana wana nyumba na tegemea kurudisha haraka pale kwao. Sasa hapa ndio tutabaini mahitaji halisi, yale ambayo tunaweza tukatoa sisi na yale ambayo hatuwezi kutoa sisi.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Rajab Rutengwe mara baada ya kupokea taarifa hiyo akaitaka wilaya kufanya tathmini ya kina ili kupata takwimu sahihi ambazo zitatumika kusaidia kuwapatia misaada ya kibinadamu na kuhakiki majina ya kaya zilizokuwa zimegawiwa viwanja ili waweze kuhamia makazi mapya badala ya kuendelea kubaki katika maeneo ambayo ni hatarishi.
Inanistusha kuniambia nyumba zaidi ya 300 na kitu zimeanguka au zimevunjika. Kama ingekuwa kunafikika, tulikuwa tunahitaji sana tukazione kwa macho hizo nyumba 300 na kitu. Ni takwimu ambazo zinastusha. Kwa hiyo ni vizuri mkatengeneza tabulation kabisa, kata fulani ina vitongoji au vijiji fulani ina vitongoji hivi, wakazi waliopo awali ilikuwa ya hawa kabla ya mafuriko, baada ya mafuriko hawa wameathirika, ili tuweze kujua. Janga huenda likawa ni kubwa zaidi kwa Kilosa. Hii lazima tulifanyie kazi kadri inavyowezekana. Lakini mimi nataka nisisitize kwa halmashauri, mkurugenzi, wanaopaswa kuondoka Magomeni kama ilivyokuwa imekubalika awali, lazima waondoke Magomeni.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi walioathirika na mafuriko haya akiwemo diwani wa kata hiyo Abdalla Huel ambaye ni miongoni mwa walioshiriki katika zoezi la kuwaokoa watu wenye mahitaji mbalimbali wakiwemo wazee, watoto na wenye mahitaji maalum, wakazungumza na kutoa ushauri kwa serikali.
Jambo la kwanza ni kushauri wale wote ambao wako mabondeni na sehemu za hatarishi watoke, na tumeshawasiliana na mkuu wa wilaya sasa hivi hapa wanaangalia uwezekano wa kutafuta maeneo sahihi na ya juu waweze kuishi.
Kama serikali iliangalia hili swala kwa makini, hasa upande wa tuta. Tuta limejengwa upande mmoja. Sasa sijui sisi wanatuangaliaje, kwa sababu tuta kama tuta linatakiwa liwe sehemu zote mbili, lakini limeonekana tuta upande ule kule, sisi huko amesema sijui sio binadamu, hatuelewi.
Lakini tumekabiliana katika namna moja au nyingine kuokoa watoto tu. Hatukuweza kutoka na kitu chochote kwa sababu maji yalikuwa ni mengi sana kwa kweli. Aliyetoka ndani na kitu kwa kusema kweli, labda walikuwa wenzetu sehemu za juu juu, lakini sisi tulikuwa maeneo ya mabondeni, kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Lakini vile vile nilikuwa naishauri serikali kwa sababu maeneo yale muhimu yote ambayo wanatakiwa wafanye makazi wananchi wamempa mwekezaji.
Kutoka hapa Kilosa ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.